Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri ambao tunakwenda kulisikia neno. Mpe kila mmoja masikio rohoni ya kulisikia neno. Maana wewe ni Mungu ambaye unalituma neno ili kututoa katika maangamizo yetu. Kwa neno lako tunaokolewa, kwa neno lako tunaponywa, kwa neno tunafunguliwa, kwa neno tunabarikiwa. Basi ukanene na watu wako ambao tuko mbele zako, ili ipate kuwa faida kwa kila mmoja ambaye anafuatilia na hata wale ambao wanafuatilia kwa njia ya mitandao, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho TEMBEENI KWA KUMFUATA BWANA. Tembeeni kwa kumfuata Bwana. Baada ya Yesu kufufuka, alijidhihirisha na akaonekana kwa wanafunzi wake akiwa hai kwa muda wa siku zipatazo 40. Kabla ya kuchukuliwa juu, aliwatokea wanafunzi wake mara kadhaa, na wakati alipokuwa anawatokea alikuwa anawapa maagizo katika mambo yahusuyo ufalme wa Mungu. Na tunaona katika maagizo haya na umuhimu wake, jinsi ambavyo alikuwa ni maagizo kwa wote ambao watamwamini Bwana. Hata sisi nyakati tulizo nazo, Yesu Kristo hayuko tena mbele yetu kwa dhahiri katika mwili kama ilivyokuwa wakati huo, lakini sasa sisi ni watu ambao tumemwamini Kristo, na tena yatupasa kutembea kwa kufuata maagizo yake. Amen. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 2 mpaka mstari wa 5. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka mstari wa 5. Hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Tunaona Yesu baada ya kufufuka anawatokea wanafunzi wake, na haukuwa wakati wa kuhubiri tena, haukuwa wakati wa kuhubiri, lakini ni muda mfupi ambao walikuwa nao kabla ya kuchukuliwa. Ilikuwa ni wakati wa kutoa maagizo. Maagizo haya yametolewa kwa kanisa. Maagizo haya yanatolewa kwa mtu awe yoyote yule ambaye anataka kuurithi uzima wa milele, anataka kufanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu, anataka kuwa mfuasi wa Yesu, au kama jinsi ambavyo nyakati zinavyojitambulisha kwamba ni Wakristo. Kristo ni mtu ambaye anaye Kristo ndani yake. Sasa yako maagizo ambayo leo lazima tuyaone yakiwa katikati yetu, ikiwa sisi ni wafuasi wa Yesu au ni wanafunzi wa Yesu, tumemwamini Yesu, tunayo maagizo ambayo tumepewa. Amen. Biblia imejaa maagizo mengi, na ni muhimu sana kuiangalia maagizo ambayo Yesu ametuagiza. Biblia inasema kwamba yeye ni mwanzilishi wa imani yetu. Na kama ni mwanzilishi wa imani yetu, ikiwa sisi ni wafuasi wake, ni muhimu kuhakikisha kwamba tunatembea katika maagizo haya. Kinyume cha hapo, tunakuwa wafuasi wa mtu mwingine, sio wafuasi wa Yesu, sio wanafunzi wa Yesu. Tutakuwa wafuasi na wanafunzi labda wa wachungaji wetu, au hao manabii tunaoamini, hao mitume tunaoamini, maaskofu tunaoamini. Lakini ikiwa wewe umekusudia Kuwa mfuasi wa Yesu moyoni mwako, maisha yako, lazima tujue ya kwamba yako maagizo ambayo Yesu aliyaacha wakati anachukuliwa, na ni muhimu kuhakikisha kwamba tunatembea katika maagizo yake. Amen. Kumbukumbu ya Torati sura ya 13 mstari wa 4. Kitabu cha Kumbukumbu Torati mstari wa 13, sura ya 13 mstari wa 4. Sura ile ya 13 mstari ule wa 4. Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Aha. Yule tunayemfuata ndiye anakuwa Mungu. Yule tunayemshika, ambaye tunashika maagizo yake na kuisikia sauti yake na kumtumikia na kushikamana naye, huyo ndiye anayekuwa Mungu wako. Sio kama unalielewa hilo. Unatembea kwa kumfuata na kusikia sauti yake, huyo ndiye anafanyika kuwa Mungu na kuyashika maagizo yake. Ndio maana ni muhimu kujihoji, unatembea kwa kumfuata nani? Unashika maagizo ya nani? Unaisikia sauti ya nani? Maana huyo ndiye anayekuwa Mungu wako. Ikiwa ni Yesu, tunaisikia sauti yake na kushika maagizo yake na kutembea kwa kumfuata, itakuwa baraka zaidi. Amen. Kumbukumbu sura ya 5 na mstari wa 33. Kumbukumbu ya Torati sura ya 5 na mstari wa 13. Mstari wa 33, Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 5. Enendeni njia yote, endeni njia yote aliyowaagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa, mkafanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayoimiliki. Endeni njia yote aliyowaagiza. Na sisi tunayo maagizo. Endeni njia yote aliyowaagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa. Hakuna mtu ambaye hapendi kufanikiwa katika maisha yake. Lakini tunaweza kuona hapa siri ya mafanikio ni kuenenda katika njia ya Bwana aliyetuagiza. Leo wako watu wengi ambao wanataka kufanikiwa katika Kristo bila kuenenda katika njia yake aliyetuagiza. Jambo hilo haliwezekani. Ndio maana ni muhimu sana kuyaangalia maagizo. Kuyaangalia maagizo, maana tunaambiwa kwamba tutakapoyaangalia hayo maagizo na kuenenda katika hayo, ndipo tutakapofanikiwa. Tutakapofanikiwa. Na tena tutakuwa hai na kuzifanya siku zetu za kuishi kuwa nyingi. Siku zetu za kuishi zikawa nyingi. Oh, Yesu alituachia maagizo. Yako maagizo yaliyo muhimu sana ambayo leo kanisa wala halijishughulishi nayo maagizo. Na unashangaa kwamba kanisa sasa, sisi Mungu wetu ni nani? Tunamfuata nani? Tunaisikiliza sauti ya nani? Ni nani aliyetuita? Sikiliza kwa makini na tutaweza kuyafahamu yote. Zaburi sura ya 119 mstari wa 6. Kitabu cha Zaburi sura ya 119 na mstari ule wa 6. Daudi hapa anazungumza kwa habari ya maagizo aliyokuwa amepewa na Bwana. Daudi anasema, ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako yote.
Ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako yote. Unajua, siku ya mwisho mpaka sisi ambao tunajiita Wakristo, watu wengi wataaibika. Itakuwa ni aibu, kwa sababu tutasimama mbele za Mungu ambaye hatukufuata maagizo yake, hatukuyashika maagizo yake, hatukuenenda katika njia zake. Na mbaya zaidi, wanaotuongoza wanatuhakikishia kwamba tupo sawa sawa, wakati hatupo sawa. Tuko mbali na maagizo ya Mungu. Ndugu yangu, wewe ambaye unampenda Mungu, ndio maana ni muhimu sana uwe na Biblia ya kwako mwenyewe. Ninawaona watu wengi hawana Biblia, hawasomi Biblia, wanategemea maneno ya kuambiwa, wanategemea maneno ya wahubiri, wanategemea maneno ya mchungaji wao na askofu wao na nabii wao na mtume wao, wakati ziko Biblia ambazo zimejaa maagizo tele ya Mungu na zimeandikwa kwa Kiswahili. Uwe na Biblia. Biblia hizi gharama yake ni ndogo kuliko hasara ya milele ambayo watu wengi wataipata. Biblia leo hata kama inauzwa shilingi 30,000, shilingi 25,000, hiyo ni hela ndogo sana kuliko baraka tunazozikosa kwa kushindwa kuyafuata maagizo ya Mungu. Daudi, hakuna mtu ambaye afahamu Daudi jinsi ambavyo alibarikiwa. Daudi jinsi ambavyo alishinda maadui zake kila alikokwenda. Katika vita vyote ambavyo Daudi alikutana navyo, alishinda vita vyote. Lakini Daudi anatupatia siri hapa kwamba hakuaibika kwa sababu aliangalia maagizo yote ya Mungu. Amen. Sio kuyaangalia tu maagizo ya Mungu, lakini Biblia inasema kwamba Daudi alifanya haraka kuyatimiza maagizo ya Mungu. Leo tunajifunza, tunaitwa Wakristo, tunampenda Mungu, tunasikia maagizo ya Mungu, lakini tunayatupilia mbali, tunayaacha mbali. Wakati huo tunageuka upande wa pili, tunamwambia Mungu nibariki, Mungu niponye, Mungu sijui niinue. Anafanyaje hivyo Mungu wakati maagizo yake tumeyatupilia mbali? Ni kwa jinsi gani? Kwa namna gani? Daudi akasema, na alifanya haraka wala sikukawia kuyatii maagizo yako. Zaburi ya 119 mstari wa 60. Zaburi ya 119 mstari wa 60. Nalifanya haraka wala sikukawia kuyatii maagizo yako. Wanadamu wanatii maagizo ya wanadamu wenzao, wanatii maagizo ya viongozi, wanatii maagizo ya wakuu wao, lakini tunayapuuza maagizo yake Mungu. Yesu aliwaagiza wanafunzi wake, na maagizo haya ambayo aliyatoa baada ya kufufuka kwake yalikuwa na umuhimu wake. Kuna mafundisho, kuna maagizo. Haya yalikuwa ni maagizo. Tuendelee kujifunza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 4 mpaka mstari wa 5. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Hili lilikuwa ni agizo kwamba wanafunzi kabla ya kwenda kokote wabaki kwanza Yerusalemu, wabatizwe kwanza kwa Roho Mtakatifu, alafu ndipo watakapoendelea waisubiri ahadi ya Baba. Na ahadi hii Yesu yeye mwenyewe alipokuwa anafundisha, alifundisha sana kwa habari ya ahadi hii ya Roho Mtakatifu kwa wanafunzi wake. Luka sura ya 24 mstari wa 49. Luka Sura ile 24 na mstari ule wa 49. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Kumbe hapa Yesu alikuwa anazungumzia uwezo wa kimungu ambao unahitajika sana kwa wanafunzi wake. Wanafunzi wa Yesu, watu hawa ambao walimwamini Yesu, wafuasi wake ambao walikuwa na imani ya siku moja kufika mbinguni. Akawaambia, msiondoke kwanza mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Maana yake ni nini? Wanadamu, huu uwezo tulio nao wa kawaida wa nguvu zetu hizi, sio rahisi kuishi imani ya Kristo. Hii imani iliyo ndani ya Kristo, hakuna mtu ambaye yeye mwenyewe kwa nguvu zake, yeye mwenyewe kwa akili zake tu na kujitumainia yeye mwenyewe, anaweza akaishi na akawa mwaminifu katika imani iliyo katika Kristo. Lazima kuvikwa uwezo wa Mungu utokao juu. Na huu uwezo utokao juu ambao unazungumzwa hapa ni Roho Mtakatifu. Amen. Ndiye ambaye Yesu alizungumza habari zake kwamba nawaletea juu yenu ahadi ya Baba, akasema nitawaletea msaidizi. Sina budi mimi kuondoka, lakini nitawaletea msaidizi. Haiwezekani mtu akawa amemwamini Kristo alafu akaendelea vivyo hivyo yeye mwenyewe bila ya uwezo utakao juu, bila ya usaidizi wake Mungu. Sio rahisi. Yohana sura ya 16 mstari wa 7. Wakati Yesu alipokuwa anaendelea kuwafundisha wanafunzi wake mwenyewe. Yohana 16 mstari ule wa 7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Anazungumza habari za Roho Mtakatifu. Yohana tena sura 14 mstari wa 16 mpaka 17. Yohana sura 14 mstari ule wa 16 mpaka mstari ule wa 17. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Wakati wa Yesu akiwafundisha wanafunzi wake kwa habari ya Roho Mtakatifu. Yohana tena sura 14 mstari wa 26. Yohana 14 mstari wa 26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Hapa tunaweza kuona kazi ya huyo msaidizi, huo uwezo ambao tunavikwa kutoka juu unakuwa unafanya nini katika maisha yetu ya kila siku. Huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote. Ni mwalimu, atawafundisha na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amen. Na Yohana Mbatizaji alipokuwa amekuja akiwa amemtangulia Yesu katika huduma yake, akawa anawabatiza watu kwa maji, ubatizo wa toba, lakini akawaeleza kwamba mimi ninawabatiza kwa maji, lakini yuko anayekuja nyuma yangu mwenye nguvu kuliko mimi, huyo atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Akizungumza habari za Yesu kama jinsi ambavyo yeye naye anaacha maagizo hayo. Wakati alipokuwa anaondoka, anaacha maagizo kwa watakaomwamini. Mathayo sura ya 3 mstari wa 11. Mathayo sura ya 3 mstari ule wa 11. Yohana Mbatizaji hapo anasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Bado tuweza kuona Yohana Mbatizaji yeye naye akizungumzia juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na Yesu anatoa maagizo wanafunzi wake wasiondoke mjini mpaka watakapopokea nguvu itokayo juu. Ilikuwa ni kwa ajili ya nini? Kwa nini wanafunzi wa Yesu waliambiwa wasitoke mjini Yerusalemu mpaka watakapokuwa wamevikwa uwezo huo utakao juu? Kulikuwa na nini? Au kazi yake hasa, umuhimu wake ilikuwa ni nini? Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo sura ya kwanza mstari ule wa 8. Hapa ni Yesu mwenyewe anazungumza hapa. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Sikiliza. Kila mtu aliyeokoka anatakiwa awe shahidi wa Yesu. Amen. Shahidi wa Yesu maana yake ni nini? Kuwa shahidi wa Yesu. Sisi tunakuwa mashahidi wa Yesu kwa habari ya mafundisho yake, kwa habari ya imani yake, katika yote ambayo Yesu aliyanena. Tunaposema tunamwamini Yesu, maana ni kwamba sisi tunakuwa ni mashuhuda wa yale yote aliyofundisha, yale yote aliyohubiri, yale yote ambayo ameyaagiza. Tunakuwa ni mashahidi. Ni mashahidi. Kama Yesu alisema tusiibe, sisi tunakuwa ni mashahidi wake. Tumemwamini, hatuibi. Chochote kile ambacho aliagiza tunakuwa ni mashahidi. Lakini sio hivyo tu, tunakuwa mashahidi tena wa kutoka na kwenda kuwaeleza wengine habari za Yesu. Amen. Tunakuwa ni mashahidi. Mitume ambao walikula naye, walisema naye, walikaa naye, walitoa ushahidi wa nguvu sana baada ya Yesu kuwa amechukuliwa. Wao wakapita mitaani wakasema, sisi tulikula naye, sisi tulikuwa naye pamoja, tulitembea na huyu mtu, huyu ni mwana wa Mungu, huyu anaokoa. Kila amwaminie maisha yake yatabadilishwa. Kila amwaminie anao huo uzima milele. Sisi tulikuwa naye. Wakawa ni mashahidi. Sasa wakaambiwa hawawezi kuwa mashahidi waaminifu mpaka wapokee nguvu itokayo juu. Kwa nini? Kwa sababu kuna vizuizi, kuna vipingamizi, kuna vita ya kuwa shahidi wa Yesu. Hata siku hizi tulizo nazo, sisi tunaosema tumeokoka tunatakiwa kuwa mashahidi wa Yesu kwa maisha yetu. Watu wakituona wajue huyu mtu ndani yake yuko Yesu. Wanafunzi wa Yesu wakati ule, Yohana na Petro walipokuwa wanahubiri, wale waliokuwa wanawatambua kwamba ni watu ambao hawana elimu, wakatambua Yohana hajasoma, Petro hajasoma, lakini watu hawa ujasiri huu wameutoa wapi? Wakagundua kwamba wako pamoja na Yesu. Maana ni watu ambao walikuwa wanawafahamu, lakini sasa kwa sababu wamepokea nguvu ya Roho Mtakatifu, wamepokea uwezo utakao juu, watu hawa wakapokea nguvu iliyowafanya waweze kuwa mashahidi wa nguvu, na hata watu waliokuwa wanawafahamu wakatambua kwamba hawa sio wale ambao tulikuwa tunawajua, hawa ni watu wengine, wana nguvu nyingine tofauti. Na ndivyo jinsi ambavyo sisi tunatakiwa kuonekana mbele za watu. Amen. Wale waliokuwa wanatujua mwanzo kwa tabia zetu, wale waliokuwa wanatujua mwanzo kwa mwenendo wetu, kwa kila kitu, sasa kwa sababu tumekuwa ni wanafunzi wa Yesu, kwa sababu tumeokoka, tumepokea nguvu kutoka juu, tumepokea Roho Mtakatifu, tumebatizwa kwa Roho Mtakatifu, yeye anafanya kazi ndani ya maisha yetu. Wanaotujua watajua kwamba sisi tumebadilishwa. Wanaotufahamu watajua kwamba sisi tumebadilishwa. Kwa sababu ile nguvu ya Roho Mtakatifu inapoingia ndani ya mtu, inakuwa si wewe tena uishie, ni Kristo yuko ndani yako. Si kwa nguvu wala si kwa uwezo, sasa ni kwa Roho wa Bwana. Amen. Sasa Hili ndilo ambalo sasa hivi linapungua sana ndani ya kanisa. Wokovu wa sasa hauambatani na kupokea nguvu kutoka juu. Watu hata kujua kwamba kuna nguvu, kuna msaidizi ambaye anatakiwa ambatane na sisi katika maisha yetu ya imani, watu hata kujua hawajui, hata kufundishwa hawafundishwi. Ndiyo maana sasa tumekuwa ni mashahidi ambao tumejaa vituko. Maana tunakwenda kwa nguvu zetu, tunakwenda kwa akili zetu, ni kama tunaigiza. Hakuna mtu awezaye kuishi au kutembea katika imani hii kwa nafsi yake mwenyewe, hayuko. Ndio maana Yesu akamwambia msiondoke humu mjini. Ni kweli mimi nachukuliwa, lakini ninyi bado kuna kitu kimepungua. Asitoke humu hata mmoja ndani ya mji huu mpaka mmepokea uwezo utokao juu. Leo nani anautafuta uwezo utokao juu? Hamna. Ni jambo ambalo halina nguvu, halina uwezo. Yaani sijui niseme nini. Umuhimu wake ule, kama Yesu alivyokuwa amewaonyesha hapo wanafunzi wake kwamba ni jambo lililo muhimu, wasitoke kwanza kwenda kokote mpaka kwanza wapokee huo uwezo. Sasa hivi jambo hilo hatulioni tena. Lakini tunaona wanafunzi wa Yesu walitii hilo agizo, wakasubiri hapo mjini Yerusalemu, wakakusanyika wakawa pamoja na wakajua kwamba agizo hili lazima litatimia. Wakakaa pamoja, hawakutawanyika mpaka siku ya Pentekoste. Unaweza kuona Biblia inaeleza jinsi ambavyo wote wakapokea, wote wakabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu baada ya hapa, baada ya kuwa wamejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ndipo wakatoka sasa na kutawanyika na kuanza kuhubiri, wakaanza kumshuhudia Kristo. Maana aliwaambia kwamba Roho Mtakatifu ni ili muweze kuwa mashahidi wangu. Hamwezi kuwa mashahidi wangu kama hamna huyu msaidizi ambaye mimi ninawapelekea kwenu. Ikawa hivyo. Na kwa sababu wanafunzi wa Yesu walilichukulia jambo hili kwa uzito mkubwa sana, ikawa wanahakikisha kwamba kila mtu aliyeokoka anajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila mtu anapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Hii ilikuwa na maana kubwa sana. Ilikuwa na maana kubwa mno kwamba hakuna mtu ambaye ataokoka alafu akaweza kutembea yeye mwenyewe, akatembea yeye mwenyewe na kuweza kushinda, akaweza kuwa shahidi mwaminifu, akatembea katika uaminifu, katika maagizo na mafundisho ya Bwana. Kwa hiyo walipokuwa wanasikia kwamba kuna mahali fulani wako watu ambao wamemwamini Bwana, wale mitume walikuwa wanamtuma mtu mmoja wapo katikati yao ili aende akaonane na wale watu, apate kujua kwamba wale watu wamebatizwa kwa Roho Mtakatifu, pia wamebatizwa kwa ubatizo wa maji tele. Maana walijua kwa kufanya hivyo ndivyo wanavyokuwa sasa wamekuwa wanafunzi wa Yesu waaminifu, na tena wanakuwa wanatembea kwa kumfuata Bwana na maagizo yake. Amen. Angalia Matendo ya Mitume sura ile ya 8.
mstari wa 14 mpaka 17. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 14 mpaka mstari wa 17. Na mitume walikuwako Yerusalemu, waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana. Wamesikia kwamba Samaria wamelikubali neno la Mungu, wamelipokea neno la Mungu, watu wanaokoka Samaria. Wakawapelekea Petro na Yohana. Mstari wa 15 kuendelea, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la kwanza walikuwa wanahakikisha kwamba watu wanapokuwa wameamua kumfuata Yesu, walikuwa makini kufuatilia kwamba maagizo yote ambayo Bwana Yesu aliwaagiza, kila mmoja aliyeamini anayatekeleza na kuyafuata maagizo hayo kwa usahihi. Kwa hiyo mitume popote walipokwenda walikuwa wanahakikisha kwamba watu wanayofuata maagizo ya Yesu kwa usahihi na tena wanabatizwa. Wakati mwingine pia Paulo mtume alipokutana na watu waliookoka, alikutana na watu waliookoka akawauliza, mmebatizwa kwa Roho Mtakatifu? Ninyi mmeokoka, mmemwamini Yesu, ni vizuri, lakini je, mmebatizwa kwa Roho Mtakatifu? Angalia Matendo ya Mitume sura 19. Matendo ya Mitume sura ile ya 19 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Matendo sura 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Haya ndiyo yanayoendelea leo ndani ya kanisa. Paulo mtume ambaye alikuwa anafuatilia kwamba watu waliomwamini Kristo, wanafunzi wa Yesu, wanatembea katika maagizo yote ya Yesu, anajaribu kuwauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wasema hata kusikia kuwa kuna Roho Mtakatifu hatujawahi kusikia. Hatujawahi kusikia. Kwa hiyo tayari hawa wakawa ni watu ambao wamemwamini Yesu, lakini wana mapungufu. Wana mapungufu makubwa sana. Sasa ikawa ni kazi sasa kwa Paulo mtume kuanza kuwaelezea. Mstari wa 3 na kuendelea. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12. Aha. Sasa hapa tunaona jinsi ambavyo Paulo mtume aliwahoji watu waliomwamini Yesu.
Lakini ikawa dhahiri kwamba watu wale walikuwa hawajabatizwa kwa Roho Mtakatifu wala ubatizo wa maji. Ilivyo ni kwamba kuna ubatizo wa aina mbili kwa mtu ambaye amemwamini Yesu. Upo ubatizo wa maji tele, na tena upo ubatizo mwingine huu wa Roho Mtakatifu. Maagizo haya yote ya ubatizo Yesu aliyatoa baada ya kufufuka. Baada ya kufufuka akatoa haya maagizo. Na maagizo haya aliyatoa wakati huu ni maagizo yaliyo muhimu sana, na kanisa inabidi tuyafuatilie na kuhakikisha kwamba wale wote wanaomwamini Kristo, wale wote wanaofanyika kuwa wanafunzi wa Yesu, wale wote wanaokuwa wafuasi wake, lazima wawe watu ambao wanatembea kwa kumfuata Bwana katika maagizo yake yote katika jina la Yesu. Amen. Kinyume cha hapo itakuwa ni aibu siku ya mwisho. Siku ya mwisho itakuwa ni aibu. Maana watu wengi wanasema, Bwana, hata mimi nilikuamini. Bwana, hata mimi niliokoka. Uliyashika maagizo? Uliyatimiza maagizo? Maagizo gani? Ulibatizwa maji tele? Ulibatizwa kwa Roho Mtakatifu? Watu watashangaa, na wengine itakuwa nasikia kwa mara ya kwanza, kama jinsi ambavyo walishangaa watu hao kwamba hata kusikia hatujawahi kusikia. Angalia kitabu cha Mathayo. Mathayo sura 28 mstari wa 19 mpaka wa 20. Mathayo sura ile 28 mstari wa 19 mpaka wa 20. Hapo ni Yesu. Labda tuanze mstari wa 16 mpaka wa 20 moja kwa moja ili tuone mazingira yalivyokuwa hapo. Tuanze mstari wa 16. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yesu anatoa maagizo kwa wanafunzi waende kwa mataifa, wale watu ambao hawajamjua Yesu bado, wawafanye mataifa wale kuwa wanafunzi wake Yesu na kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ili wafanyike kuwa wanafunzi wa Yesu. Sasa hilo ni agizo ambalo lilitolewa. Amen. Na lazima tujue kwamba maagizo haya yote Yesu aliyatoa kwa wanafunzi wake yalikuwa na umuhimu wa kipekee. Marko 16 mstari wa 16. Angalia kitabu cha Marko sura 16 mstari wa 16, Yesu mwenyewe anasema nini? Marko 16:16. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Unaweza kuona hapa sasa, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo kunakotangulia ni kuamini. Kunakotangulia katika maisha ya mtu, kwanza amwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, atubu dhambi zake zote kwa kumaanisha kuziacha. Baada ya hapo mtu huyu anabatizwa, na ndipo tunaposema ameokoka. Lakini angalia leo injili imegeuzwa.
Injili imegeuzwa. Yesu anasema aaminie na kubatizwa atafanya nini? Aaminie na kubatizwa atafanya nini? Leo mtu akiongozwa sala ya toba anaambiwa umeokoka. Na ndio wengi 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 waliookoka ni watu ambao waliongozwa tu sala ya toba. Sema Bwana Yesu, natubu dhambi zangu na kuziacha, tayari wewe umeokoka. Huyu mtu anakuwa haoni haja tena ya kubatizwa, maana alishaambiwa ameokoka alipoongozwa sala ya toba. Neno linasemaje? Neno linasemaje? Aaminie na kubatizwa. Huyu ni Yesu mwenyewe, mwanzilishi wa imani yetu. Ni yeye mwenyewe, na kuna sababu zake, tutaziona. Tutaziona. Leo kuna watu wengi sana wameongozwa sala ya toba na imeishia hapo, anasema nimeokoka. Ukimuuliza umebatizwa? Ah, nishabatizwa zamani sana wakati nikiwa mtoto mdogo, lakini nimeokoka nampenda Yesu. Nimeokoka nampenda Yesu. Itakuwa ni aibu siku ya mwisho. Mimi nakwambia hakuna wokovu wa mchungaji, hakuna wokovu wa nabii yoyote, hakuna wokovu wa mtume yoyote, wala wa askofu yoyote. Mwanzilishi wa wokovu huu ni Yesu. Mwanzilishi wa wokovu huu tunaozungumzia ni Yesu, aliyesema aaminie na kubatizwa ataokoka. Tembeeni kwa kumfuata Bwana. Tembea kwa kumfuata Bwana katika maagizo yake yote. Shida inaanzia hapo, kwa sababu leo tumekuwa na watumishi wa aina mbalimbali, na mtu yeyote ile akishika maiki kama hivi, akishika Biblia, anaitwa mtumishi wa Mungu, na hatuna namna ya kumthibitisha, kwa sababu sisi wenyewe bado ni wanafunzi ambao hatuelewi, bado hatujui. Bwana alisaidie kanisa. Bwana alisaidie kanisa. Lazima turudi katika nyakati ambazo kama walivyokuwa mitume, mahala popote pale ambapo walikwenda wakakutana na watu, walianza kuangalia na kukagua ikiwa watu hawa wanatembea kwa kumfuata Bwana. Ni watu ambao wanashika maagizo ya Bwana, ni watu ambao wameyatenda maagizo ya Bwana. Ndio maana utaweza kuona mahali hapa Paulo mtume alipogundua kwamba wale watu walikuwa hawajabatizwa wala hawajui hata ubatizo, utaweza kuona hawa watu kwanza walibatizwa kwa maji tele, alafu wakabatizwa kwa Roho Mtakatifu, na akawa amehakikisha hivyo kwamba hawa watu wamekwisha kumfuata Bwana katika maagizo yake yote. Lakini sivyo tulivyo leo. Bora tu mtu akisema mimi nimeokoka na mpenda Yesu, basi ifike mahali tujikague. Amen. Sisi ni wanafunzi wa nani? Ni wanafunzi wa Yesu au ni wanafunzi wa wachungaji au wa manabii au wa mitume au wa maaskofu? Sisi ni wanafunzi wa nani? Mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Mimi hapa ni mwanafunzi wa Yesu. Ndio maana mtu wa Mungu, uwe na Biblia yako mwenyewe. Hii unakuwa na wokovu wa kwenda kutega tu sikio, unasikiliza, miaka inakwenda, utakuja kuaibika siku moja. Siku moja itakuwa ni aibu, na sijui utasema nini. Usione hasara kununua Biblia na ukawa unasoma Biblia yako. Amen. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana sana sana. Utaweza kuona hata wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, yeye mwenyewe wale waliokuwa wanamwamini alikuwa na agizo kwamba wabatizwe, na kazi hiyo walikuwa wanafanya wanafunzi wake. Mtu akiamini Anabatizwa. Mtu akiamini anabatizwa. Na ubatizo lazima uwe kwa mtu ambaye yeye mwenyewe anajua nini maana ya ubatizo, yeye mwenyewe ameamua, yeye mwenyewe anaamini kutoka moyoni mwake. Hili ni swala la imani ya mtu, sio imani ya baba au mama au ndugu au jamaa. Ni mimi kama mimi ndio ninaamua kuamini, mimi kama mimi ninaamua kubatizwa, sio mtu mwingine. Yesu akaagiza hivyo kwamba wale waliokuwa wanamwamini wao wanabatizwa. Hapa angalia kitabu chako cha Biblia, Yohana sura la 4, watu wakawa wanabatizwa ili wafanyike kuwa wanafunzi wa Yesu. Yohana sura la 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza. Yesu anafanya wanafunzi, yani alikuwa anawafanya watu kuwa wanafunzi wake, na ilikuwa inabidi wabatizwe ili uwe au ufanyike kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo kuna kubatiza kwa maji tele baada ya kuamini. Kuna kubatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya kuamini, na maagizo mengine mengi. Daudi akasema, ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako yote. Oh, usiyapuuze maagizo yake Bwana. Usiyasukumie pembeni maagizo yake Mungu. Kama ni maagizo ya wanadamu unaweza ukaachana nayo, lakini maagizo yake Mungu, maagizo yake Yesu tutayatolea hesabu siku ya mwisho. Paulo mtume hapa, turudi tena pale Matendo 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7, tuone zaidi jinsi ambavyo watu hawa walipojua kweli juu ya ubatizo wakabatizwa. Wakabatizwa. Ikawa Paulo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa toba. Ubatizo wa toba wa Yohana na ubatizo wa Yesu ni vitu viwili tofauti. Wale waliomwendea Yohana mwanzo kabla ya Yesu walikuwa wanaziungama na kutubu dhambi zao wakati walipokuwa wanabatizwa na Yohana Mbatizaji. Lakini sisi nyakati tulizo nazo, damu yake Yesu Kristo aliyomwagika msalabani, hiyo ndiyo inayotutakasa na kusafisha dhambi zetu, sio ubatizo. Ubatizo sasa wakati huu hauondoi dhambi, lakini damu ya Yesu inatutakasa na kusafisha dhambi yote. Amen. Kwa hiyo alipofafanulia Paulo kwamba ni hivyo, waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Mwanzo walibatizwa ubatizo wa Yohana. Sasa wakati wa Yohana umepita, ilikuwa ni wakati wa Agano la Kale. Yohana ndio alikuwa mtu wa mwisho. Sasa kuna ukurasa mpya wa Agano Jipya alilolianzisha Yesu, na wale wote waaminio hawana budi kubatizwa kwa jina lake Yesu ili wafanyike kuwa wanafunzi wake Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, hapa sasa anawabatiza tena kwa Roho Mtakatifu. Walibatizwa kwa jina lake Yesu, ubatizo wa maji tele, na hapa wanabatizwa sasa kwa Roho Mtakatifu. Akaweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12. Kwa hiyo tumeangalia tangu mwanzo kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu huu unatusaidia kwa sababu tunapokea nguvu kutoka juu. Amen. Tunapokea nguvu ya Mungu kutoka juu ili tuweze Kuwa mashahidi wa Yesu. Tuwe na ushuhuda katika wokovu tuliopokea kutoka kwa Yesu. Ni vigumu kuwa na ushuhuda wa maisha yetu, kuwa na ushuhuda katika utumishi, na tukafanya vile vile Yesu alivyotuagiza bila ya huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu. Ndio maana tunaweza kuona sasa jinsi ambavyo watu wale waliokuwa watu wa kawaida sasa baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu wanakuwa sio wale tena. Kuna kuwa na karama mbalimbali, kuna kuwa na vipawa mbalimbali ambavyo vinafanya kazi ndani ya mtu. Huyo Roho Mtakatifu ambaye anakuwa ndani ya mtu kwa ajili ya kumsaidia mtu huyo aweze kuwa shahidi wa Yesu. Kuna kuwa na nguvu za Mungu ambazo zinadhihirika ndani ya mtu wa namna hiyo, maisha yake, ushuhuda wake, utumishi wake. Na ndivyo ilivyokuwa. Hata Yesu mwenyewe pia ujue alipokea nguvu ya Roho Mtakatifu wakati alipokuwa anabatizwa na Yohana Mbatizaji, ubatizo wa kawaida wa maji tele mto Yordani. Wakati huo huo Biblia inaeleza jinsi ambavyo akaonekana huwa anashuka juu yake. Roho Mtakatifu akashuka juu yake Kristo, na sauti ikasikika kutoka juu mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu ninayependezwa naye. Ilikuwa ni wakati Yesu alipokuwa anabatizwa kwa Roho Mtakatifu na ubatizo wa maji tele. Angalia kitabu cha Mathayo sura ya 3. Uweze kuona kwamba Kristo naye alibatizwa. Mathayo sura 3 mstari wa 13 mpaka mstari wa 17. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Maana walishuka mtoni kule, akawa anapanda juu kutoka mtoni majini. Na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Ndio Roho Mtakatifu huyo. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Ilikuwa ni wakati huo. Na tena ujue Yesu alibatizwa akiwa ni mtu mzima, hakubatizwa akiwa mtoto. Hili nalo lazima tulifahamu, kwa sababu watu wengi hawalijui. Yesu alibatizwa akiwa mtu mzima, hakubatizwa alipokuwa mtoto mdogo. Alipokuwa mtoto mdogo Yesu alipelekwa hekaluni kwenda kuwekwa wakfu, kwenda kubarikiwa. Na ndivyo tunavyofanya hata leo. Watoto wadogo wanapozaliwa lazima tuwaweke wakfu kwa Bwana na kuwabariki. Amen. Lakini habari ya kubatizwa ni tendo la imani la mtu aliyeamini. Aliyeamini. Lakini hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuamini kwa niaba ya mwingine. Kwa hiyo wanaobatizwa ni watu wazima ambao wenyewe wamekwisha kumwamini Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema tubuni mkabatizwe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Tubuni mkabatizwe. Naanza kwanza kutubu dhambi, kumwamini Yesu, alafu ndipo tunapokuwa na sifa ya kubatizwa. Mtoto mdogo ambaye bado hajajua hata kusema, hajui maana yoyote ile, ni mtoto ambaye hata haihesabiwi kwake kwamba ana dhambi. Tunapokuwa tunasema kwamba watoto hawa wanatubu au wanaikiri imani, na kuna kuwa na baba wa ubatizo, mama wa ubatizo, sijui vitu hivi ni vitu vya kutengenezwa na wanadamu. Lakini Biblia inasema tubuni mkabatizwe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Luka sura ile 3 mstari wa 21 mpaka mstari wa 23. Luka sura 3 mstari wa 21 mpaka 23.
Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu wa Eli. Kwa hiyo Yesu anaanza kufundisha baada ya kubatizwa na ubatizo wa maji tele na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ndivyo ilivyokuwa wakati huo. Sasa kwa nini kubatizwa kwa maji tele? Tumeona ubatizo wa Roho Mtakatifu ilikuwa ni kwa sababu Yesu alisema mtapokea nguvu, na mkisha kupokea hiyo nguvu kwanza Roho Mtakatifu atawafundisha na tena atawakumbusha mambo yote, na tena mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu mpaka mwisho wa nchi. Kwa hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ili tuweze kuwa mashahidi waaminifu wa Yesu katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini ubatizo wa maji tele sasa ni tofauti. Ubatizo wa maji tele huu ni kwa ajili ya kumfanya mtu kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kuwa mwanafunzi wa Yesu. Yesu alikufa, akazikwa na kufufuka. Na sisi kwa njia ya imani vile vile tunasulubishwa, tunakufa na kuzikwa kwa njia ya ubatizo na kufufuka kwa njia ya ubatizo. Angalia Warumi sura ya 4 ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 5. Warumi sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 5. Kitabu cha Warumi sura ya 6. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Kwa hiyo katika maji mengi, mtu anapokuwa anabatizwa, anapozamishwa katika maji, ni mfano wa kuzikwa kwake Kristo. Anapotoka ndani ya maji, vile vile kwa imani, ni mfano wa kufufuka kwake Kristo Yesu. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12. Kitabu cha Wakolosai sura ile ya 2 na mstari wa 12. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Lakini pia ubatizo ni tendo la utii. Ni tendo la utii. Mtu anapokuwa mtii na tii katika yote, kama alivyosema Daudi, ndipo mimi sitaibika nikiangalia maagizo yako yote na kuyatii. Kwa hili nalo ni agizo la Mungu, agizo lake Kristo, tunalitii. Hapa tunaona kuna kipimo cha kuwa watii mbele za Mungu. Lakini sio hilo tu. Tunapobatizwa, Biblia inasema kwamba tunamvaa Kristo Yesu katika maisha yetu. Unajua, kabla ya kumwamini Yesu kuna nguvu zingine tumezivaa. Yuko mwingine tuliyemvaa. Huyu ndiye anayetutumikisha. Akisema naenda kunywa pombe, tunaenda kunywa pombe. Akisema haya, sasa wewe nenda kafanya hivi, unaenda. Huyo tuliyemvaa ndiye anayetupeleka tunakotaka, ndiye tunayemtumikia katika mambo anayotuambia. Tumemvaa. Tumemvaa. Kwenye ubatizo Biblia inasema ya kwamba tunamvaa Kristo, tunamvaa Yesu. Kwa hiyo tunamvua yule ambaye tulikuwa tumemvaa mwanzo, aliyekuwa anatutumikisha katika dhambi, aliyekuwa anatutumikisha katika maisha ya ajabu. Sasa tumemvaa Kristo ambaye tumemwamini, ametuokoa, yeye ni Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mtu anapobatizwa kwa hakika anamvaa Yesu Kristo. Wagalatia, kitabu cha Wagalatia sura ya 3, Galatia sura ya 3 mstari wa 26 mpaka 27. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 26 mpaka 27. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Sasa ngoja nikwambie, nimeshuhudia watu wengi sana ambao wamekuwa wakifunguliwa baada ya kubatizwa au wakati wa ubatizo. Ninyi mlioko hapa ni mashahidi. Wakati tunapokuwa na ubatizo hapa, tumekuwa tukiona watu wanasukwa sukwa na nguvu za giza, watu wanatokwa na pepo, kuna kuwa na vitu kama hivyo. Kwa nini? Huyu mtu alikuwa amemvaa mwingine. Anakwenda kwenye ubatizo wakati anamvaa Yesu. Yule aliyekuwa amemvaa mwanzo lazima asarende, lazima aachie, lazima aondoke. Maana huyu anayekuja sasa ni mwenye nguvu kuliko yeye aliyekuwepo. Yesu ni mwenye nguvu kuliko yule ambaye alikuwako tangu mwanzo. Ndio maana leo unaweza kuona watu wengine wengi wanateswa. Mateso tuliyo nayo na mambo mengi ambayo yanadhihirika katika maisha yetu yanatokana na yule tuliyemvaa. Umemvaa nani? Umuoni kwa macho, umuoni. Lakini hayo unayoyaona katika maisha yako yanaendelea kwa sababu yuko uliyemvaa katika ulimwengu wa roho. Umuoni. Umuoni. Mtu anapobatizwa anamvaa Kristo. Na huwezi kumvaa Kristo kukawa na mwingine tena ambaye umemvaa. Ukimvaa Kristo, mwingine yoyote aliyekuwepo anavuliwa kwa jina la Yesu. Lazima avuliwe katika jina la Yesu. Kumbuka hili ni agizo ambalo Yesu aliagiza kwa wale ambao wanataka kufanyika kuwa wanafunzi wake Yesu. Ni agizo. Lakini tujihoji, wangapi tunayafuatilia haya maagizo? Na hapa ndipo kwenye shida. Mambo mengi tunayokabiliana nayo, mapito mengi tunayokutana nayo, ni nani ambaye anatutumikisha? Nani aliyetufunga? Vifungo hivi vinatoka wapi? Ni muhimu sana kujichunguza. Amen. Ni muhimu sana ili tusiendelee kutumikishwa, ni muhimu mno. Na hapa ndipo maandiko, wakati wanafunzi wa Yesu wakawa wanafanyia maandiko ya maagizo haya kazi kokote kule wanakokwenda, wanahakikisha wale wote wanaomwamini Yesu wanabatizwa. Kila mtu akisema ni mwanafunzi wa Yesu, wanaangalia ikiwa ametimiza maagizo, ili isije ikawa ni aibu. Maana yeye anakuja, na anapokuja anasema walio wa kwake anawajua. Walio wa kwake anawajua na wao wanamjua. Sasa ni muhimu kuliangalia hilo. Wanafunzi wake Yesu walilizingatia sana jambo hili na kuhakikisha kwamba kila mtu anayemwamini Yesu lazima awe ameyatimiza ya maandiko. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 mpaka 41. Matendo sura ya 2 mstari wa 37 mpaka 41. Hapa ni Petro anawahubiri Wayahudi. Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe. Tubuni, yani mwaminini Yesu, mtubu dhambi zenu, baada ya hapo mwende mkabatizwe, kila mmoja kwa jina lake Yesu, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Yaani watabatizwa tena kwa Roho Mtakatifu. Walikuwa naambiwa mambo yote siku ile ile ya kwanza. Sio kama tunavyofanya leo, mpaka kuwe na semina, mpaka kuwe na kitu fulani maalum cha kuwafundisha watu. Maana tunaamini, tunajua kwamba watu sasa hivi sio rahisi kuwafanya wayashike maagizo ya Yesu. Watu wana mioyo migumu sasa hivi, hawawezi wakaiamini maneno haya. Watu wameshaingizwa kuwa wafuasi wa mambo mengine, wameshafundishwa kuwa wanafunzi wa watu, wanafunzi wa dhehebu, wanafunzi wa kanisa fulani, wanafunzi wa nabii fulani, wanafunzi wa mtume fulani. Oh, mimi nakwambia uwe mwanafunzi wa Yesu. Fanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu kama. Usiwe mwanafunzi wa dhehebu. Usiwe mwanafunzi wa dini fulani. Usiwe mwanafunzi wa kiongozi fulani wa dini. Usiwe mwanafunzi wa mchungaji fulani. Usiwe mwanafunzi wa mtume wala nabii wala askofu. Uwe mwanafunzi wa Yesu. Fanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu. Leo wako watu wengi ambao wanazikosa baraka za Mungu kwa sababu wanadhani ya kwamba wanamwamini Yesu, lakini wamefanywa kuwa wanafunzi wa wanadamu. Wamefanywa kuwa wanafunzi wa dhehebu. Wamefanywa kuwa wafuasi wa dini fulani. Kataa hiyo kitu. Kama unataka kwenda mbinguni, hii mbingu iliyoko kwenye Biblia, sijui, labda kuna mbingu fulani ya dhehebu fulani, mimi sijui. Labda iko mbingu nyingine ya mtume fulani, mimi sijui. Lakini ikiwa ni mbingu hii ambayo Yesu amesema amekwenda kuandaa makao, hiyo wataingia tu wale wanaoshika maagizo yake. Ni wale wanaoangalia maagizo yake peke yake. Ni wale wanaotembea kwa kumfuata Bwana pekee. Hao ndio ambao wataingia huko. Lakini sio hilo tu. Leo tunaaibika sana sisi tunaoitwa Kristo katika mambo mengi. Tunaaibika hapa duniani. Tunaonewa na mapepo, tunaonewa na nguvu za giza, tunaonewa na wachawi. Hiyo ni aibu kwa mtu ambaye anajiita Mkristo, kwa mtu ambaye anasema ana Yesu. Hiyo ni aibu. Unaelewa? Yaani uwezo wa Yesu na uwezo wa mapepo ni kama ilivyo mbingu na ardhi, tofauti yake. Ndio maana mapepo walipokuwa wanamuona Yesu, wenyewe walikuwa wanakimbia, alafu wanaenda kumsujudia, wanasalimu amri kwa Bwana mkubwa. Tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Je, umekuja kututesa kabla muhula wetu? Wanajisalimisha wenyewe. Uwezo wa Yesu na uwezo wa mapepo, uwezo wa wachawi ni kama ilivyo mbingu na ardhi, yani ni mbali kwa mbali. Lakini angalia leo sisi ambao tunaitwa Wakristo, tunasema ni wanafunzi wa Yesu, tumemwamini Yesu. Hebu angalia tunavyokimbizwa. Angalia tunavyokimbizwa. Angalia jinsi ambavyo yani tunapata shida. Tabu moja kwa moja. Hii ni aibu. Yaani mbingu ikituangalia ni aibu. Mambo yanayotokea duniani leo kwa watu tunaosema Yesu ni Bwana ni aibu. Haikupaswa kuwa hivi. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu ni watu ambao tuko mbali na maagizo yake Mungu. Mtu anayetembea katika maagizo ya Mungu, mimi nakwambia pepo, mashetani, wachawi, majini, sio vinyankera, sio nani, haviwezi kupita kwenye anga yako katika jina la Yesu. Haviwezi kupita kwenye anga yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwezo wa vitu, mambo hayo mawili ni kama mbingu na nchi, tofauti kabisa. Lakini kwa nini sisi tunahangaika? Kwa nini? Ni kwa sababu tunayaacha maagizo. Na shetani anaijua Biblia. Ndio maana unajua ni vichekesho. Sisi hatusomi Biblia, Hatutaki kujifunza neno la Mungu. Shetani maandiko haya, hii Biblia yote hii, wala hana haja kufungua Biblia, iko kichwani. Unakumbuka wakati anamjaribu Yesu, alikuwa anamwambia imeandikwa, na hakuwa na Biblia pale. Alikuwa anamwambia imeandikwa, anamjaribu Yesu kwa maandiko. Shetani anajua maandiko. Shetani anaujua ukweli, lakini hawezi kuishi huo ukweli. Lakini ukweli wote anaujua. Angalia Mathayo sura ya 4. Uweze kujua kwamba wakati wewe hujui Biblia, shetani anaijua. Ndio maana ni rahisi kukutega, rahisi kukukamata, rahisi kufanya kila kitu. Mathayo sura 4, tuanzie mstari ule wa 3 na kuendelea. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Huyo ni shetani anamwambia Yesu. Naye akajibu akasema, Yesu anajibu sasa, akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mstari wa 5. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Huyu ni nani sasa? Shetani. Kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Imeandikwa. Shetani anasema maandiko hayo ni kweli. Ukienda kwenye Zaburi ya 91 mstari wa 11 mpaka 12 utakuta hayo maandiko ambayo shetani anayataja hapo. Sasa anamsomea Yesu maandiko. Mstari wa 7, Yesu akamwambia tena imeandikwa. Na yeye anajibu kwa maandiko, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Hapo ni watu wanaojua maandiko tupu. Wewe ambaye huna Biblia unajibuje? Si unaenda na maji? Hujui imeandikwa. Utasema hey, yani leo nimepewa maono, malaika alinijia, amevaa mavazi meupe. Sijui nani amemwambia kwamba yani shetani anavaa mavazi meusi. Malaika alikuwa na mavazi meupe, yani ni malaika mavazi meupe, mimi nimemuona akaniambia tena hilo, yani nikaenda kwenye Biblia kweli ni hilo ndiko nimelikuta, eti ndio kuthibitisha kwamba huyu aliyemwambia ni malaika. Hapa shetani anataja maandiko. Kwa hiyo haamini kwa sababu kwenye Biblia imeandikwa hivyo. Bwana alisaidie kanisa. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zake zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Shetani akashindwa, akaondoka. Sasa mwenzangu na mimi hujui imeandikwa hata moja, hata nusu mstari hujui. Bwana tusaidie. Amen. Na tujifunze Biblia. Hata unapokuwa unaomba mwenye nyumbani, unapoomba kwa kutaja mistari Biblia, ni maombi hayo yanakuwa na nguvu sana. Amen. Maana Biblia inasema kwamba toeni hoja zenye nguvu. Sasa hakuna hoja yenye nguvu kama pale ambapo unataja andiko ambalo Mungu mwenyewe ametuahidia watu wake. Unaomba hivyo, unatoa hoja. Lakini sasa hujui Biblia, hujui mstari. Ndio maana watu wengine badala ya kuomba kwa maneno wakuta mtu analia tu, nihurumie. Maombi gani hayo? Akuhurumie nini? Hayo sio maombi. Maombi ni kutamka maneno. Maombi ni kutoa hoja. Maombi ni kuongea na Baba. Amen. Yesu akamwambia kipofu Bartimayo. Kipofu Bartimayo amekuja mpaka pale alipo Yesu amesimama hivi. Na Yesu anamwona huyu mtu ni kipofu. Lakini anamuuliza, Nikufanyie nini? Bartimayo anatakiwa aongee yeye mwenyewe kwa kinywa chake anataka nini kwa Yesu. Sasa unapokuwa tunalia tu, Bwana unaniona, unajua mapito yangu. Yepi? Bartimayo unataka nini? Akasema nataka kuona. Akapewa kuona katika jina la Yesu. Amen. Ndio. Lakini sasa nyakati hizo nazo hizi, kwa sababu ya kukosa mafundisho na kutembea pasipo kumfuata Bwana na kuyajua maagizo ya Bwana, tunateseka. Watu wa Mungu tunapigika. Mapepo yanatuhangaisha. Nguvu za giza tunaziogopa. Wachawi tunawaogopa. Oh, watu hao ni chakula kwetu. Watu hao ni chakula kwetu katika jina la Yesu. Hatuna sababu ya kuogopa watu hao. Tunaye Mungu. Kama tunaye Mungu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Biblia inauliza hivi. Hakuna anayeweza kuwa juu yetu. Amen? Ndio. Kwa hiyo tunaweza kuona hapa katika Matendo sura ya pili pale tumeangalia mstari wa 37 mpaka 41, jinsi ambavyo watu hawa walielekezwa kwamba wanatakiwa kutubu na kubatizwa. Na ndivyo ilivyo mpaka leo. Watu wanatakiwa watubu na kubatizwa. Amen. Waliposikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walioko mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hichi chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa. Walilipokea neno wakafanyaje? Walilipokea neno wakabatizwa. Na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Amen. Watu 3,000 wakamwamini Yesu, wakatubu dhambi zao na kufanya nini? Wakabatizwa. Wakabatizwa. Kwa hiyo ni vizuri tukajikagua. Kujiita Mkristo sio vibaya. Hata mimi tangu kuzaliwa nilipopata ufahamu nikaambia mimi ni Mkristo, kwa sababu baba alikuwa ni Mkristo, mama ni Mkristo, lakini hawajaokoka. Nilipopata kuwa mtu mzima, alafu nikaja kusikia injili kama hivi, mimi mwenyewe nikawa na Biblia yangu, nikawa ninasoma Biblia na kusikiliza mahubiri, nikagundua kitu kwamba kumbe wako watu wengine ambao hawako sahihi. Iliyo sahihi ni Biblia peke yake. Sahihi ni maandiko peke yake. Na tunaweza kuona jinsi ambavyo wale waliokuwa wanabatizwa kwa Roho Mtakatifu ndio ambao walikuwa wanatembea katika upako wa Mungu. Leo tunaambiwa pokea upako, pokea upako. Wewe, hakuna upako unaotolewa kama njugu, kama karanga. Pokea upako, pokea upako. Huo ni uongo. Hawa wahubiri wanazungumza namna hiyo kwa sababu wanataka kutengeneza njia yake ya kuweza kufanya mambo yake. Lazima kuaminisha katika mambo ambayo sio ya kweli. Lakini upako unatoka kwa Roho Mtakatifu. Amen. Yeye anaitwa mafuta. Mafuta. Mafuta yapo kwa Roho Mtakatifu. Huyu akiwa juu yako, kila nira inaachilia. Maana kuna kuwa na mafuta katika ndani yako, kuna kuwa na uwezo wa Mungu ndani yako, yeye aliye msaidizi, huyu ambaye akituvuvia, kuna kuwa na nguvu kutoka juu, kuna kuwa na uvuvio kutoka juu. Ni Mungu anaishi ndani yako. Kuna kuwa na uwezo wa kimungu usio kawaida unakaa ndani yako, na kwa sababu hiyo huduma yako lazima itakuwa tofauti. Wakati ule Yesu, angalia kwenye Luka sura ya 4. Utaona wakati ule Yesu alipowaambia maneno haya leo yametimia masikioni mwenu. Luka sura ya 4 mstari wa 17 mpaka mstari wa 19.
Luka sura 4 mstari 17 mpaka mstari 19. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Anazungumza habari ya Roho wa Mungu yule ambaye alimshukia wakati ule alipokuwa anabatizwa, yule Roho Mtakatifu ambaye alishuka ndani yake. Sasa hapa haya maneno na maandiko haya yalikuwa yanamnena Kristo kama unabii miaka mingi iliyokuwa imepita. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Roho Mtakatifu akiwa juu yako, kunakuwa na nguvu, kunakuwa na uwezo, kunakuwa na mamlaka, kunakuwa na mafuta ya kuwafanya watu waliofungwa wafunguliwe vifungo vyao katika jina la Yesu. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo huduma ambayo ina Roho Mtakatifu, utaweza kuona jinsi ambavyo kuna kuwa na uwezo wa Mungu, kuna kuwa na nguvu za Mungu za kuwafungua watu bila kuwapa mafuta, bila kuambia watu wakanyage mafuta, bila kuambia watu wanywe maji, bila kuambia watu wachukue sijui vitambaa, bila kula keki, bila kufanya nini. Yuko Roho Mtakatifu, uwezo utokao juu, uwezo utokao juu. Hayo ni mafuta tosha ambayo yakiwa ndani ya mtumishi, kila nira inasalimu amri, pepo wanasalimu amri, wagonjwa wanapona, vipofu wanafunguliwa, viwete wanatembea, waliotasa wanazaa watoto, viziwi wanasikia, kwa sababu mahali hapo yuko Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mafuta yatokayo juu. Anointing inatoka kwa Bwana, upako unatoka juu. Lakini leo unaambiwa chukua mafuta hayo. Huo si uganga tu, huo ni uganga. Na watu wengi leo wanaoitwa Wakristo wana uganga kwenye nyumba zao. Wana mafuta ambayo sasa unayachukua, eti akitaka kulala ndio anachukua yale mafuta anaenda kupakapaka, sio kwenye mlango, kwenye madirisha, mengine anaweka kitandani pale, eti akilala sasa wachawi wasije. Huo ni uganga. Huo ni uganga. Nasema huo ni uganga. Lakini mtapokea nguvu. Hiyo nguvu ikishawajilia kutoka juu, Roho Mtakatifu yeye atawafundisha yote, yeye atawakumbusha yote. Amen. Tunahitaji nyakati hizi, nyakati tulizo nazo hizi, tunahitaji turudi kwenye maagizo ya Bwana. Lazima tulione kanisa lenye nguvu nyakati hizi kama lilivyokuwa kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza walikuwa wanatumia maji. Kanisa la kwanza walikuwa watu wanaonyeshwa mafuta wala kukanyaga mafuta. Kanisa la kwanza walikuwa watu wanalishwa keki, wanapewa fagio na chumvi, sio na vitu gani. Huo ni uganga. Tunamhitaji Roho Mtakatifu nyakati tulizo nazo, tuweze kuona kanisa lenye nguvu kama lilivyokuwa kanisa la mwanzo katika jina la Yesu. Amen. Lazima tuwe na wivu wa Bwana. Kanisa lazima wivu wa Bwana utule. Nyakati hizi waganga wa kienyeji wamepata ujiko kweli kweli. Ndio uchawi sasa hivi unatembea makanisani huko, watu wanapewa vitu vingine si vya kuvaa, vingine si wanaita sio nini, wana. Yaani ni hirizi tu za kisasa. Zinaitwaje hizi? Mimi hata majina yake sijui. Pacha. Kacha. Unajua shetani na yeye ameenda shule. Wewe unafikiria sasa hivi utaletewa hirizi zile za mafundo fundo na zimefungwa nyeusi, kitambaa kichafu. Atavaa nani? Kwa sasa hivi zinakuja hirizi zinazoendana na watu ambao si mnajifanya mmesoma na mnaletewa hirizi zilizokwenda shule vile vile. Na mnavaa. Bwana alisaidie kanisa. Nikaona mahali pengine watu wamepewa vitu fulani wamevaa, afu kina kamsalaba fulani kananing'inia hivi. Eti vinagawiwa kanisani na mtumishi wa Mungu. Hizo ni hirizi. Hizo ni hirizi. Tunaambiwa ya kwamba yuko Roho Mtakatifu. Huyo atakaa ndani yako, atakaa ndani yangu. Ulimwengu haumtambui.
Wala haumuoni, lakini sisi tunamjua. Sisi tunamjua kwa jina la Yesu. Amen. Huu ni wakati ukisha kwamba kanisa linatembea kwa kumfuata Bwana katika jina la Yesu. Na Bwana atairejesha tena nguvu ya kanisa nyakati hizi kama ilivyokuwa kanisa la kwanza, na yeye amesema utukufu wake wa nyumba yake wa kumalizia utakuwa mkubwa zaidi ya ule wa kuanzia. Kwa hiyo wakati wa kanisa la kwanza ilikuwa ni mahali pa kuanzia. Wakati wa kumalizia kanisa linatakiwa liwe na nguvu ya Mungu zaidi, nguvu ya Mungu zaidi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mahali pale ulipo simama juu. Simama juu. Wakati huu ni muhimu sana kujikagua. Wewe ni mfuasi wa nani? Usimfuate nabii yoyote. Usimfuate mtume yoyote. Usimfuate mwanadamu yoyote. Mfuate Yesu. Na wengine si kwamba wanajua, hawajui, wamepotezwa. Wawaongozao wamewapoteza. Lakini Bwana alisaidia kanisa wakati huu. Tugeuze macho yetu, tumwangalie yeye aliye mwanzilishi wa imani yetu. Tatizo kubwa, watu wanataka vitu, wanataka shortcut, wanataka mafanikio. Nani ambaye amesema kwamba kwa Yesu hakuna mafanikio? Yeye amesema kama tutakuwa ni watu ambao tunayangalia maagizo yake yote, ndipo tutakapoweza kufanikiwa. Utafanikiwa. Mambo mangapi tumeweza kuona Bwana akiyafanya mahali hapa? Lazima kuwa na moyo wa subira. Halafu wewe mwenyewe ndani ya moyo wako lazima uwe tayari kutembea kwa kumfuata Bwana katika maagizo yake yote. Daudi akasema, ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako yote. Watu wengi, oh, mimi nimepita makanisani, nimeombewa makanisa mengi, yani nimepita kwa watumishi wengi, lakini sijaona kitu. Tatizo, je, wewe ni mtu ambaye uko tayari kuyafata maagizo yote ya Bwana? Maana wakati unatafuta uponyaji, umemvaa nani? Umemvaa nani? Yesu hataki kutuponya kwa hasara, wala hapendi kutubariki kwa hasara. Ili baraka zetu ziweze kukamilika kwa 100%, lazima tuwe watu ambao tunayashika maagizo yake yote, na tena tunatembea kwa kumfuata Bwana. Amen. Ndio maana siku kama ya leo, wewe ambaye umekuja hapa, Yesu anakupenda. Mungu anakupenda sana. Kila jambo lina siku ya kwanza. Hata mimi nilikuwa na siku ya kwanza. Niliposikia maneno ya Mungu, sikukawia kuyatii maagizo yake Mungu. Nikajijua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, natakiwa kutubu, niwe mwanafunzi wa Yesu, niwe mfuasi wa Yesu, nisiwe mfuasi wa dhehebu. Ndio maana mimi ukute nazungumza habari ya madhehebu, wala silitaji dhehebu langu, sababu hakuna dhehebu la Mungu, lakini kuna neno la Mungu. Kuna neno la Mungu. Hakuna dhehebu la Mungu, hakuna dini ya Mungu. Kwa sababu hiyo ni wakati mzuri wa kumjia Yesu wewe kama wewe.
wala humjii mtumishi, wala humjii mwanadamu. Lakini ni mahali ambapo wewe kutoka moyoni wasema, Yesu unione leo, nimeamua niwe mfuasi wako na kuyashika maagizo yako yote, ndipo mimi sitaaibika, na hakika hutaaibika. Bwana atasimama upande wako, Bwana atakutetea, Bwana atakutoa mikononi mwa Wafilisti. Mungu atasimama kwa ajili yako. Ni rahisi tu pale ambapo umeamua kutoka moyoni kwamba mimi nimeamua kumfuata Yesu, kulifuata neno lake Yesu kama inenavyo maandiko, kama Biblia inavyosema. Yeye ndiyo mwanzilishi wa imani yetu. Yeye ndiye aliyekwenda kuiandaa mbingu. Yeye ndiye ambaye atarudi kulinyakua kanisa. Yeye ndiye ambaye anawajua wa kwake. Hakuna mchungaji atakaye kusaidia wakati huo, hakuna askofu atakaye kusaidia wakati huo, hakuna nabii atakaye kusaidia wakati huo, lakini neno la Mungu lililomo ndani yako, hilo ndilo litakalokusaidia. Ni rahisi sana ukisema, Bwana, nimelisikia neno hili, nimekubali, niko tayari kuwa mfuasi wa Yesu, mwanafunzi wa Yesu, nikiangalia maagizo yake yote kuanzia leo, mimi nipo tayari. Mtu wa namna hiyo nataka nyosha mkono wake, nataka kuomba pamoja naye. Nyosha mkono wako, nataka kuomba pamoja na wewe. Chukua hatua, njoo tuombe hapa. Njoo hapa mbele tuombe. Yesu anataka kuona commitment yako. Anataka kuona utayari. Unajua kuna kitu ambacho Mungu anakiangalia kama utayari wetu. Wewe njoo tu, njoo, pita tu. Pita tuombe. Tunataka kuomba. Tunataka kuomba. Pita hapa mbele. Asante Bwana. Nimeamua kumfata Yesu. Nimeamua kumfata Yesu. Nimeamua kumfata Yesu.
Kweli sitarudi, sitarudi, mimi sitarudi, sitarudi.
Sitarudi,
Baba na mama, baba na mama wakiniacha,
baba na mama
wakiniacha, baba na mama wakiniacha, mimi sitarudi, sitarudi, kweli sitarudi, sitarudi.
Bwana waweza. Wewe Yesu umetupa maagizo yako. Ipo siku utarudi. Malaika wakasema, mnashangaa nini watu wa Galilaya? Huyo Yesu ambaye mmemwona akiondoka hivyo atarudi kwa namna hiyo hiyo. Bwana, tunajua utarudi. Siku moja utakuja. Na utakapokuja Bwana, unakuja kwa ajili ya watu ambao Mungu wametembea na wewe Yesu katika maagizo yako yote. Liangalie kanisa wakati huu, tuangalie watu wako wakati huu Bwana. Tunahitaji Mungu rehema kukaa katika maagizo yako. Sasa tunahitaji kuomba, tunahitaji neema yako Bwana, tunahitaji msaada wako ili tuweze kufunguka. Watu wako watawezaje kupona? Watawezaje kupona watu wako Bwana, ikiwa watu hawa wako nje ya maagizo na njia zako? Tutawezaje kupona? Tutawezaje kufunguliwa? Tutawezaje kuwa huru? Tutawezaje Bwana Yesu? Oh, tunahitaji neema yako Baba. Tusaidie. Tusaidie Yesu.
Mkono wako Bwana ushuke mahali hapa, hata wale walio watesi wetu, wale unatutumikisha na kututesa, ni kwa sababu tumeziacha njia zako. Lakini siku hii ya leo, siku ya leo, siku ya leo Bwana, tunaazimia upya mioyoni mwetu, tunaazimia Baba katika maisha yetu kwamba Bwana tunaamua kukufuata wewe Yesu na maagizo yako, kukufuata wewe Yesu na maagizo yako, kukufuata wewe Yesu na maagizo yako. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus.
No turning back, no turning back, no turning back, no turning back.
No turning back, no turning back, no turning. Nimeamua kumfuata Yesu.
Kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, mimi sitarudi, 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 sitarudi.
Nimeamua. Amua sasa. Amua ndani ya nafsi yako. Amua uyashike maagizo yake. Kweli. Fuatisha maneno haya. Wote tufuatishe maneno. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimeliamini, nimeliamini.
Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimeliamini, nimeliamini, na kwa sababu hiyo ninakusihi Bwana Yesu, ninakusihi Bwana Yesu, unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, unisamehe Yesu, ninatubu dhambi zangu, nitakase kwa damu yako Bwana Yesu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Na kwa sababu hiyo ninakusihi Bwana Yesu, nakusihi Bwana Yesu, unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Unisamehe Yesu, ninatubu dhambi zangu, nitakase kwa damu yako Bwana Yesu. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Oh Bwana Yesu, Bwana Yesu, niokoe, niokoe, nisaidie.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, niokoe, niokoe, nisaidie.
Nipo tayari kuyafata maagizo yako, nifanyike kuwa mwanafunzi wako.
Nipo tayari kuyafata maagizo yako, nifanyike kuwa mwanafunzi wako.
Nipo tayari kubatizwa kwa maji tele.
Nipo tayari kubatizwa kwa maji tele.
Nipo tayari kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu ni maagizo yako uliyoyatoa kwa kanisa lako, ili tupate kuwa hai, ili tupate kuwa mashahidi wako wakati huu hapa duniani.
Nipo tayari kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu ni maagizo yako uliyoyatoa kwa kanisa lako, ili tupate kuwa hai, ili tupate kuwa mashahidi wako wakati huu hapa duniani.
Asante Yesu, sababu mimi nami umenichagua, mimi nami ninafanyika kuwa mwanafunzi wako, kuwa mwanafunzi wako katika jina lako Yesu.
Asante Yesu, sababu umenichagua mimi nami ninafanyika kuwa mwanafunzi wako, kuwa mwanafunzi wako katika jina lako Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana wa uweza, Mungu mwenye nguvu, asante kwa ajili ya watu hawa. Unaiona mioyo yao, unaiona mioyo yetu, ni watu walioamua. Na kwa sababu hiyo Baba, nakusihi majina yao yaandikwe katika kitabu cha uzima. Asante Mungu rehema, sababu hata wale ambao walikuwa wanawaonea, hata wale ambao walikuwa wanawatumikisha, kwa sababu sasa ni watu ambao umeamua ndani ya mioyo yao kufanyika kuwa wanafunzi wako. Asante kwa sababu njia zote za adui zilizokuwa juu yao sasa hazina mamlaka tena, na tunakwenda kuziharibu na kuzivunja na kuziangamiza na kuziteketeza katika jina lako Bwana Yesu. Amen. Tunapomalizia sasa, njoo mbele za Bwana, omba. Omba sawasawa na kuhitaji kwako. Omba sawasawa na haja yako. Mungu anasikia. Tumeamua kumfuata Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yeye anajua. Na sasa ni wakati mzuri wa kumweleza unataka kufanyia nini? Unataka kufanyia nini? Akuponye? Unataka kufanyia nini? Akufungue katika nini? Anataka kutenda nini? Bartimayo aliulizwa, unataka nini? Akasema nataka kupona, nataka kuona. Alikuwa ni kipofu.
Wewe unataka nini? Kwa dakika moja mbili kabla sijaomba, mwambie Bwana unataka nini. Paza sauti yako, omba. Omba. Mweleze Bwana. Mweleze Bwana. Mweleze Bwana. Omba, omba. Mwambie Bwana, nimekuja mbele zako, nina haja zangu, nina shida zangu. Omba. Omba. Mwambie Bwana, ni hakika nimeamua kukufata, lakini Baba, ninahitaji neema yako, ninahitaji rehema zako. Huenda unahitaji Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana, ninahitaji kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Huenda unahitaji, mahitaji yako nayajua, haja zako nazijua. Paza sauti yako, omba, omba, omba. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, yeye yuko mahali hapa, ametusikizisha kwa neno lake, ametusikizisha kwa neno lake. Mwambie Bwana, mweleze, mweleze, mweleze. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, watu wako tumekusanyika mahali hapa Baba, kwa jina lako tumekusanyika kwa jina lako na kwa uwezo wako. Na Mungu rehema, angalia sasa jinsi ambavyo tunakuja kuomba kama wahitaji. Sisi ni wahitaji. Kwa jina la Yesu, weka mkono wako mwenyewe kichwani. Weka mkono mmoja kichwani au mikono yote kama unaweza, sawa. Na kwenda kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Watu ambao wameweka mikono yao, wameweka mikono yao, wameweka mikono yao, kila magonjwa, kila nguvu za giza, kila kilichoinuka juu yao, kinyume chao, kwa jina la Yesu Kristo, hamwezi kuwatesa watu hawa, hamwezi kuwaachilia, hamwezi, hamwezi, hamwezi. Waachilieni watu hawa, achilia, achilia vichwa vyao, achilia afya zao, achilia maisha yao, achilia nafsi zao, nafsi zao, nafsi zao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia watu hawa, achilia, achilia, achilia. Hamwezi kuwatesa. Leo unafunguliwa, wanatolewa mashimoni, wanatolewa, wanatolewa. Bwana, watoe, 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 watoe kwa jina la Yesu Kristo, watoe, watoe mateso kila namna. Leo ni mwisho, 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 mwisho. Achilia, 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 achilia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mwacheni mtu huyu. Laana ya kila namna ambayo imekuwa juu yake, kwa mamlaka na kwa jina la Yesu Kristo tunaharibu hizo laana, naharibu hizo nira, ninazikata nira, tunazikata hizo nira kwa jina la Yesu Kristo. Mwacheni mtu huyu, achia, achia, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia kwa jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka, vifungo kila namna, na ninyi watesaji wakubwa, kwa jina la Yesu Kristo, moto, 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 achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka, achia haraka, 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 kwa Yesu, haraka, haraka, moto, moto, moto. Kwenda, kwenda, haraka, kwenda kwa jina la Yesu. Vifungo vyenu leo vimekutana na Roho Mtakatifu. Funguka, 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 funguka. Bwana, tunaharibu kwa kutiwa mafuta, nira inakatiliwa mbali, nira inakatiliwa mbali kwa kutiwa mafuta kwa jina la Yesu, kwa mamlaka. Out. Kwa chante Bwana, kwa sababu imekuwa katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana. Makofi kwa Yesu.